Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, kwenye place ya Afro Carnival ambayo itafanyika tarehe 4 lakini pia tarehe 5 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Dulla Makabila ni mmoja kati ya watu ambao watahudhuria hapa na tumeweza kuona unyama wake. Unajua kwenye mpira kuna ile pre-match ambao wasanii wacheza mpira wakienda wanakuwaga wanajitamba kwamba tutafanya hivi, tunategemea kuchukua bingwa na nini. Dulla, tumekuona pale umetisha mwanangu.
Fresh.
Mbona unatisha wenzio mwenetu?
Amna, wananijuaga mimi ndo zangu zile. Afu mimi siongea kitu. Mimi naongea afu nafanya kweli. Yeah.
Bana, tumejipangaje kufanya vizuri Dulla kwenye ili tamasha? Kwanza inaweza ikawa ni the first time unakuwa katika upande mwingine, watu wamezoea kuona kwenye upande mwingine. Kitu gani ambacho tunaahidi mashabiki wa Dulla Makabila na mashabiki wa muziki wa Singeli?
Mimi niseme tu kitu kimoja. Nadhani kwa first time kufanya show kwa upande mwingine, lakini isiwe first time kwa mashabiki.
Yeah, for sure.
Sababu mashabiki zangu wapo kwa ajili ya kunifuata mimi wapi nafanya show. Kwa hiyo mimi ni naamini mpaka nimeitwa, it means nahitajika. Sawa. Kwenye Singeli mimi ni muhusika, na ndio maana lilivyokuja swala la burudani nikahusishwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki zangu waje, tutacheza, tutaimba ngoma zote mpaka asubuhi. Mimi mwenyewe nimepania sana. Sijui kwa nini nimepania hii show da. Sana Singeli watoboi.
Bana, Sholo yupo pale. Nimemwona pia mzee wa Bwax. Wakati unaongea vitu vyako pale na watu fulani kama waliangaliana wakaona huyu mtoto vipi huyu? Dulla, unaweka tutafanya zaidi.
Aya, Sholo yupo. Box umemuona, umewaona, ila siku ya show huwezi kuwaona.
Kwa nini?
Muda wa kuimba jukwani huwezi kuwaona.
Kwa nini?
Sasa hivi ndo waone sasa mara ya mwisho. Yaani ukishafika muda wa show, yani wao waga waonekane. Ya sababu hata mwenyewe anabadilika na kwa sio Dulla huyo ambaye unanijua mimi. Na kwa mdudu kabisa. Kwa hiyo tukutane muda wa show ndugu yangu.
Dulla, sasa hivi umewagawa mashabiki. Na kuna baadhi ya page na kuna baadhi ya media zimekuwa hazisupport muziki wako. I don't know why, lakini nafikiri ni movement ili mtu ukue zaidi unahitaji maadui, unahitaji watu wanaobana nini na nini. Hivi unahisi kwa nini nimekuja wakati huu na sio wakati ule mwingine ambao ulikuwepo?
Kwanza sijui mimi nasema nimegawa mashabiki kimsingi upi.
Kuna baadhi ya mashabiki, tuseme twende direct, mashabiki wa WCB, hata ukiangalia some of comment na nini inaonekana kama ni watu ambao hawamkubali Dulla. Dulla disrespect boss na nini na nini, vitu kama hivyo. Dulla nimekuwa nikivipitia sana, na kama uamini mimi nita screenshot nitakutumia.
Kwanza kitu kimoja ambacho unatakiwa ujue. Mimi sidhani kama nimegawa mashabiki. Sawa. Na hata kama nimegawa mashabiki, sijui sababu nini mpaka imefikia huko. Na mimi sina matatizo na media yote. Sio tu WCB. Sina matatizo na WCB, sina matatizo na EFM, sina matatizo na media yote. Umeelewa? Kwa hiyo sijajua imekuwaje, ila kuna namna labda imetokea jambo lolote kwenye kukosea, iwe kujua kutokujua, ikawa imeleta hali tofauti, lakini nisingependa tufikie kwa sababu mimi msanii mdogo bado. Mimi bado nahitaji kufikia ndoto zangu. Sijafikia kuona ukubwa huo wa kufikia hatua mpaka eti nikaivimbia media au nikagombana na media, yani sijafikia huo ukubwa. Umeelewa? Kwa sababu kuna wasanii wakubwa na wanaheshimu media mpaka leo. Sasa mimi Dulla Makabila niache kuheshimu media ndio kwanza nina kisubaru, sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naheshimu kila media. Umeona bwana, hata mashabiki wa WCB hawatakiwi kunimind kwa sababu mimi sina baya nilofanya. Umenielewa vizuri? Sina baya, yani huwezi kunihukumu tu kwamba Dulla bwana akafanya 1 2 3 au kisababu umeonekana labda umefanya show hii, umefanya show hii. Mimi sina baya nilofanya kiukweli kabisa.
Sawa, basi tuongee na baadhi ya watu ambao wanajaribu kukuza hivi vitu siku hadi siku. Dulla, wafanyaje? Waache au waendelee? What's your comment on that?
Mimi naona waendelee kwa sababu ndo katika kukua huko, katika ukuaji. Yani usanii au umaarufu au star ni kuwa midomoni mwa watu. Kwa hiyo mimi nadhani wangeendelea, sababu ni bora waendelee kuliko ni wakaacha hilo wakalisema jingine la uongo zaidi. Umeelewa? Ya, mimi naona pia hivyo vitu. Na kusoma comment nasema da, hii imekaaje? Najisikia vibaya kwa sababu WCB mimi ni watu ambao naweza nikasema wamenisupport sana sana. Wewe mwenyewe unajua. Umeelewa? Mimi mpaka leo nakuwa Dulla Makabila amenisupport. Na sio mimi tu.
Watu wengi wana appreciate hilo. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama leo italeta picha nzuri kuonekana Dulla eti iko tofauti na WCB. Sio kitu kizuri.
Sawa, Dulla, tuwazungumzie baadhi ya wasanii wa Singeli. Unajua Dulla ni mmoja kati ya mtu au msanii star celebrity ambaye akitokea somewhere utakuwa na maswali mawili matatu ujiuliza, yule ni nani? Ni msanii, ni mcheza mpira, ni nani? According to your appearance. Every day you look smart na nini na nini. Baadhi ya wasanii wa Singeli Dulla hawawezi hichi kitu. Na hata kama akitokea tu rais mtu fulani wa mtaani na nini na nini, wewe unawezaje ku maintain hivi vitu?
Yaani ku maintain
Wewe unawezaje kufanya? Yaani unawezaje kujitofautisha na wasanii wengine, yani kuwa smart na nini, expensive na nini?
Kinachofanya mimi niwe hivyo, mimi nafikiri ni makuzi yangu nilokulia, sababu mimi nimekuwa kibongo flavor mzee. Ni kabisa mimi nimekuwa kibongo flavor wala sio kisingeli. Ndio maana mimi naona mpaka leo sivuti sigara, sivuti bangi, yani sijui pombe, sitafuni mlungi, sivuti shisha, sina nachotumia.
Sure.
Kwa hiyo hata makundi makundi sikukuaga kwenye hizo style. Umeelewa? Mimi niliishi nikiwa na watazama wakina Aslay, wakina Mbosso, umeelewa? Na watazama wasanii ambao wakina Tundamani, Madee ambao tayari yani nakuwa nikiwa wakiwa na inspire najua kabisa okay, kumbe jinsi rudi mara mbili. So najua unaelewa sio kuwa nakuwa najua vile vitu. Kwa hiyo mpaka leo ile imenijenga mimi. Umeelewa? Sio mimi tu, hata gari yangu. Yani si, mpaka wanangu nagombanaga nao. Na mwanangu aitwa Balala hapa, nagombana naye sana. Balala, K Prince, anambia Dulla, tunaondoka hatuoshi gari. Yaani naweza nikaosha gari hapa. Sawa. Nikatoka nikaenda Mwananyamala. Mwananyamala tukaenda tukala tu. Nikiangalia hivi kuna kivumbi, nataka nipite tena kaosha. Taki. Kwa hiyo hiyo iko ndani yangu. Yaani mimi usmart iko ndani yangu. Sio kama unakuwa smart ili kumuonesha mtu fulani, sababu ilivyo kikawaida. Ukifanya kitu kwa ajili ya kupretend itajulikana tu. Yaani kuna muda utakuwa tu wewe. Umeelewa? Yaani kuna muda utakuwa wewe tu. Ndio maana kuna mtu mwingine sawa anaweza akajifanya labda otherwise, labda anajifanya yeye labda ameishi labda Marekani, si ndio? Anajifanya na uzungu mwingi. Ila kuna siku tutadokoa chakula chake ata mind yes, au ndio Uswahili naotaka mimi. Yaani kuna kitu yani, oya, kuna kitu kitatokea utarudi kuwa wewe. Si umeelewa vizuri? Hata iweje yani. Umeelewa? Yeah, yani ndio iko hivyo.
Bana Dulla, tuzungumzie issue ya gari bwana. Umeongea vizuri, nilikuwa namsubiri Dulla ingie, hatimaye umeingia. Issue ya gari, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ile gari tayari ushanyang'anywa Dulla.
Gari.
Gari.
Twende nje tukaione. Mimi sioni haja ya kuendelea kuongea. Twende nje tukaione. Iko nje hapo.
Asa mambo anakuwaga yanatoka wapi Dulla?
Kwanza unaamini ipo au amini?
Mimi naamini ipo. Mimi naamini ipo.
Kama unaamini ipo tuendelee.
Hivi vitu vinakuwaga vinatokea wapi?
Vina mtu si anaamua tu analala anaamka tu anasema bwana kitu fulani. Umeona? Mtu analala anaamka tu ndivyo ilivyo.
Watu wanaogopaga kuitwa ma Serengeti boy, yani kwamba unajua this time kumekuwa na kamsemo, ukipewa kitu na mpenzi wako, zawadi, gift, anything, watu wanaona kama wewe Serengeti boy na nini. Dulla yeye amepewa na ameweka wazi, amekuwa proud kwamba bwana mimi nimepewa gari na mtu fulani na nini. Uliwezaje pia?
Kitu ambacho inabidi ukijue ndugu yangu. Sawa. Umeona mimi hapa? Mimi na ubinadamu sana. Mimi sio tu gari. Mimi hata kama nilikuwa na kiu cha maji ukaniletea maji ya kunywa nikanywa, mimi lazima nitakuwa proud na wewe na nitakuwa appreciate siku zote. Umeona? Mimi ni mtu ambaye ukinitendea jema tayari najihisi nina deni kwa upande wako. Nikogo hivyo mimi. Umeelewa sijui? Naweza siku mwanangu nikawa nataka niende labda hata club au kufanya show, ukatazama nguo zako sema ila basi ile ivaa baba yangu. Basi mimi nikivaa baba yako ile, kama siku niko dukani lazima nikuchukulie t-shirt na wewe. Mimi nikogo hivyo yani. Umeona? Kwa mimi yani nina kawaida unaponifanyia wema huwa nataka ujue ni kiasi gani nimeupokea au kiasi gani nimejisikia. Nikogo hivyo mimi, yeah.
Sawa Dulla, kwa kumalizia malizia, mimi ni shabiki yako sana na napitia sana kwenye mitandao yako.
Sana sana kutengeneza. Napitia sana kwenye social media zako. Waga nakutana sana na hii comment. Dulla, wewe unawezaje kuishi Tanzania alafu mke wako wa ndoa akaishi nchi nyingine? It's a big thing.
Ni aina ya mfumo ambao tumewekeana kwa sababu tulipanga ya maisha. Tulipanga maisha na tukakubaliana kwamba tuishi hivi kwa sababu tukakubaliana tuishi hivi kwa sababu kiukweli kabisa hamna mtu anapenda, lakini mazingira yamelazimu, inabidi tukubaliane tuna hiyo hali, lakini tunajipanga soon tutakuwa wote.
Sawa, bado nashukuru kwa time yako.
Bali.